Shwari shwari shwari.
Uchambuzi wa mechi ya leo na kuelekea dabi siku ya Jumapili.
Yeah. Ndugu yangu, umeiona?
Yeah, mi nimeona mechi ya leo. Kwanza man of the match ni nani?
Ah! Nani, Che Malone Fondoh.
Man of the match.
Man of the match.
No.
Nimeona Che Malone Fondoh kwa sababu ni beki pekee ambaye nimemuona leo anakaba hata kwa kutumia hisia. Unaweza ukaona forward anakuja kwa spidi, anapigwa chenga au anakabwa afu anarudi kumshukuru aliyempiga chenga. Kwa hiyo man of the match alikuwa Che Malone Fondoh.
Kiande.
Kiande of the match alikuwa referee. Referee alikuwa kiande of the match. Kuna wakati alikuwa anapuliza kipenga hata kama mchezaji amesimama anapumua tu, anapuliza kipenga. Kwa hiyo mechi ukiangalia, ukimwangalia referee alikuwa anakimbia kuliko mechi. Kuna wakati alikuwa anashtuliwa elewe kinachoendelea. Kwa hiyo yule leo ndo kiande of the match.
Na sasa tunaelekea fainali. Nahisi kwa kikosi cha leo cha Simba majina ni makubwa. Majina makubwa. Simba inacheza mpira mkubwa, lakini niseme kwamba kuna namna majina yalikuwa kama makubwa kuliko kiwango. Unataka kusema kwamba majina ni kama tembo alafu performance ni kama sisimizi?
Oh, Uturuki. Uturuki, ukiangalia Simba vizuri kwa hicho kicheza leo na majina ilionayo na ilipokwenda Uturuki, maana yake inapata picha taswira halisi ya kwamba walikwenda picnic, hawakwenda pre-season. Kama wangeenda pre-season wangepata matokeo ndani ya dakika 90. Kwa kuwa walienda picnic, maana yake ndio hii hapa, majina yanaonekana mazito. Picnic watu hawahangaiki kaka.
Kwa hiyo Jumapili mambo yatakuwaje fainali?
Jumapili kwa kama akiwa refari huyu mechi nyepesi sana.
Nani anashinda unavyoona?
Kama ikiwa refa wa leo, Simba bingwa.
Kweli ndugu yangu?
Kwa mechi ya Jumapili mimi tayari nishamuona bingwa. Na mi sio vizuri kumtaja, lakini naomba mimi nimtaje bingwa wa Jumapili na watu watakuja kuniambia hapo. Bingwa wa Jumapili ni Simba sasa Yanga.
Bingwa?
Bingwa wa Jumapili ni Yanga sasa Simba. Kwa hiyo hii we noti utaniambia mimi Jumapili.